La ufanisi. Na ninapenda sana tukue na wasomaji wazuri ambao watatusomea Biblia ya Kiswahili, sababu niliwaambia kuwa tuwe na Biblia ya Kiswahili na nikasema mtu yeyote ambayo uko na smartphone na huna Biblia ya Kiswahili, tafadhali tafuta Biblia ya Kiswahili. Haleluya. Agano la ufanisi. Agano la ufanisi. Naomba kuwa mwaka huu, mwezi huu, Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Mungu atakubariki. Agano la ufanisi. Mungu atabariki mtu katika jina la Yesu. Vile ulianza mwaka huu, sio vile utamaliza mwaka huu katika jina la Yesu.
Mm.
Nafasi ambayo uko saa hii, hiyo nafasi utakaa hapo milele. Mungu atakubadilisha na atakupeleka katika ufanisi katika jina la Yesu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atakupea baraka. Mungu atakubariki. Mungu atafanya ufanikiwe katika maisha yako. Mungu atafanya watoto wako wafanikiwe katika jina la Yesu. Wengine wamesoma hawajapata kazi. Mwaka huu Mungu atakupea kazi ya miujiza katika jina la Yesu.
Amen.
Sababu Mungu ni Mungu ndiye anapeana. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ambaye anapeana. Kimbilieni Mungu na Mungu atakupea. Kumbukumbu la Torati 28:13. Mtu anasomea haraka haraka. Nafikiri tuko na Biblia ya Kiswahili. Kumbukumbu la Torati 28:13. Mungu atabariki mtu katika jina la Yesu, sababu Mungu ndiye hubariki. Mungu anaangalia roho, akijua kweli wewe ni mtu uko tayari kubarikiwa, Mungu atakubariki. Bwana Yesu asifiwe. Na huyo mtu ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ni nani, lakini huyo mtu ni wewe. Mungu atakubariki. Sema Mungu atanibariki.
Mungu atanibariki.
Siku ya leo Mungu atanibariki.
Siku ya leo Mungu atanibariki.
Vile nimekuja hapa leo sitarudi vile nilikuja.
Na nimekuja hapa
Nimekuja hapa
Mungu atanibariki siku ya leo.
Mungu
Naomba Mungu abariki mtu katika jina la Yesu.
Amen.
Upate ufanisi, watoto wako ufanikiwe, biashara yako ifanikiwe, kazi ya mikono yako ibarikiwe katika jina la Yesu.
Amen.
Sababu ni Mungu, ni Mungu wa ufanisi. Kumbukumbu la Torati 28:13.
Maandiko yanasema kwamba Bwana atakufanya kichwa wala si mkia, kama utazingatia maagizo ya Bwana Mungu wako ninayokupa siku hii ya leo na kuyafuata kwa bidii. Daima utakuwa juu, kamwe hutakuwa chini.
Haleluya. Kama utazingatia nini? Maagizo ambayo nakupea saa hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe utakuwa kichwa, hutakuwa mkia. Mahali popote unaenda, wewe utakuwa kiongozi, utakuwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Sema nitakuwa kichwa.
Nitakuwa kichwa.
Mimi nitakuwa kiongozi.
Mimi nitakuwa kiongozi.
Mungu atakubariki, Mungu atakuwezesha. Mahali penye unaenda unabarikiwa, mahali penye unaenda unapata favor, mahali penye unaenda unapata kibali cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha niombee Mungu siku ya leo. Kweli si Mungu akubariki.
Amen.
Naombea mtu siku ya leo. Mungu akubariki katika jina la Yesu.
Amen.
Mahali penye unafanya kazi, wacha wewe ukuwe kiongozi.
Amen.
Mahali penye unafanya kazi, wacha wewe Mungu akupiganie. Mahali penye unafanya kazi, mahali penye unafanya biashara, wacha biashara yako imarike.
Amen. Amen.
Sababu biashara yako ikiimarika, Mungu akikubariki, hata sisi maombi yetu itapunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mimi kama mchungaji, maombi yangu itapunguka, taanza kuombea wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wewe nimekuombea na Mungu amekubariki.
Amen. Amen.
Haleluya. Hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Kila mahali penye unaenda, Mungu atakubariki. Na kuombea siku ya leo upate ufanisi.
Amen.
Fuata yale ambayo Biblia inasema. Na yale ambayo Biblia inasema, wacha tuangalie katika kitabu cha Mathayo 6:33. Hivyo ndio Biblia inasema, ndio upate ufanisi, ndio Mungu akubariki. Mathayo 6:33. Haleluya. Nani hapa Biblia Kiswahili? Beba mkono juu. Mwenye hapo Biblia Kiswahili. Mwenye hapo Biblia Kiswahili. Mkono hivi. Hakuna mwenye hapo Biblia Kiswahili. Pastor Nixon peke yake. Haleluya. Shandio tusomee. Mathayo 6:33. Haleluya. Kama uko Biblia Kiswahili fanya hivi. Mkono juu. Haleluya. Mkono juu. Yes. Muone wenye wako Biblia Kiswahili. Wengine mwenye hapo Biblia Kiingereza. Mkono hivi juu kabisa. Wengine mko na Biblia gani? Ya Kifaransa.
Haleluya. Haya, tuendelee. Mathayo 6:33. Hiyo ndio mambo ambayo Mungu anasema zingatia haya. Haya, soma hapo. Chandeni, some.
Mathayo 6:33.
Yes.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa.
Yes. Haya ndio nakupea sasa. Tafuteni nini? Ufalme wa Mungu kwanza. Na haya yote mnafanya nini? Mtazidishiwa. Hiyo ndio Biblia inatuambia tuzingatie nini? Haya. Haleluya. Bwana Yesu, tuzingatie nini? Sababu wewe unaomba baraka, baraka hujazingatia. Mungu nibariki. Unaomba ufanisi, hujazingatia. Biblia inasema uzingatie haya ambayo nakupea. Na hayo yote utafanya nini? Kumbukumbu la Torati 8:18. Kumbukumbu la Torati 8:18. Walikuwa na Biblia Kiswahili kila nani? Haya, Dennis, walikuwa na Biblia Kiswahili. Some Kumbukumbu la Torati 8:18. Nani mkasema hapo Biblia Kiswahili? 8:18. Soma na nguvu. Microphone iko hapa. Nimekuwashia. Haleluya. 8:18.
Kumbukumbu la Torati 8:18 nasema ya kwamba bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako.
Ufanye nini? Hebu rudia kwanza.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili
Ufanye nini kwanza?
alifanye,
Ukumbuke nini? Bwana Mungu wako. Yeye ndiye anafanya nini?
maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
Yes.